Kukuonyesha namna Mungu anavyonitumia. Sijasimama kwa sababu hiyo. Sijasimama kukuonyesha uwezo nilio nao katika Kristo, kwa sababu tumepewa uwezo tofauti tofauti, si unafahamu? Lengo langu sijasimama kwa ajili ya hilo. Lengo langu nataka umuone Mungu wewe binafsi. Haleluya. Na ndio maana kuna shuhuda nitakuwa nakuletea. Kwa hiyo swali langu ambalo nilikuwa namuuliza Mungu ni hili. Okay. Kwa nini Mungu, kama tulikuwa na watu kadhaa kwenye semina hiyo, kwa nini tumepata shuhuda za watu 20, watu 10, 15? Kwa nini sio kila mtu alete ushuhuda wake? Je, ni kwamba hawa wengine Mungu hukuwakusudia? Ni hawa 20, 30 tu walioleta shuhuda ndio uliowakusudia? Kwa hiyo ni maswali ambayo nimekuwa nikimuuliza Mungu mara nyingi. Lakini Mungu ni mwema, unapomuuliza maswali huwa ana kawaida ya kujibu. Na majibu ambayo Mungu amekuwa akitupa mara nyingi ni kwamba Mungu hana upendeleo. Mungu huonyeshea mvua wabaya na wema. Na nini kinachotokea kwa huyu na kwa nini akitokei kwa huyu, na wakati wamekaa kwenye darasa moja mwalimu ni yule yule, Roho Mtakatifu ni yule yule? Ni kwa sababu Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Kwa hiyo mabadiliko yoyote unayoyategemea kupitia Mungu lazima uwe na uhakika kwamba yanaanza na wewe. Yangekuwa yanaanza na Mungu, Mungu angekuwa haleti fundisho. Kwa nini Mungu analeta fundisho? Lengo la fundisho ni kumfanya huyu mtu ajue linalompasa kufanya, ili Mungu alilolifanya kwenye maisha ya huyu mtu lithibitike. Tunaenda sawa sawa? Ni rahisi kusema Mungu bado hajatenda kwangu, bado hajatenda kwangu. Ni kumkosea Mungu heshima sana. Haya maneno tunayoyasemaga haya, Mungu bado hajatenda kwangu, ametenda kwa wengine, bado hajatenda kwangu, ipo siku na mimi atafanya kwangu. Tunamkoseaga sana Mungu, kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu ametenda, na sio tu kutenda kutupa nguvu, ametoa hadi mtoto wake wa pekee. Lengo ni kwamba nimsaidie huyu mtu. Kukushindwa kusaidika kwangu sio kwa sababu Mungu bado hajaanza kunisaidia, lakini ni kwa sababu sijajua kitu ambacho Mungu amekwisha kifanya tayari kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lengo la somo hili kama nilivyoanza kukueleza, nataka nikuonyeshe kitu ambacho kinakuzuia wewe kufika hapo ambapo Mungu amekukusudia. Amemtoa na mwanae wa pekee, amekupa na Roho Mtakatifu ndani yako, amekupa na afya, amekupa na nguvu, amekupa na akili. Yaani vyote hivyo Mungu amekupa. Lengo ni kwamba ufike kwenye hiyo hatima. Sasa kwa nini sifiki kwenye hiyo hatima pamoja na yote ambayo Mungu anayafanya kwenye maisha yangu? Ndio nataka nikuonyeshe leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kwa sababu kufanikiwa kwetu hakuanzi kwa sababu Mungu ametuhurumia leo. Kunaanza kwa sababu kuna kitu tumekijua. Narudia tena. Kunaanza kwa sababu kuna kitu tumekijua leo. Nimejifunza sana kuhusiana na haya mambo. Kuna mambo leo Mungu anatembea na mimi kwenye maisha yangu ya utumishi wangu. Ni mambo ambayo nilikuwa namuomba Mungu muda mrefu sana na hayakutokeaga. Najua hapa kuna mtu najibu swali lake. Nilikuwa namuomba sana Mungu hapa na yalikuwa hayatokei. Na nilikuwa ninaamini kwamba wakati wa Bwana bado. Na ndio maana nimekueleza hili jambo. Kuna vitu tunaviingizaga na tunamsingizia Mungu kwamba Mungu ndo amesema, lakini Mungu hajawahi kusema namna hiyo. Ni sawasawa na tunaposema hivi, Mungu ukimuomba huwa ana majibu matatu. Haiko hivyo kwenye Biblia. Haleluya. Ingawa ni logic, yani ina maana, inaweza ikawa na maana, lakini Mungu hajawahi kusema hivyo. Hajawahi kusema ukiniomba nitakupa majibu mangapi? Hajawahi kusema hivyo. Mungu ametueleza hivi kwamba yeye kwake kuna mambo mawili tu. Kuna ndio na hapana. Mungu ni ndio na anasema hilo lingine linalotokea katikati hilo halitoki kwa Mungu. Na sisi ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo sisi tunasemaga hivi, ukienda kuomba Mungu ana majibu, anakuwa na majibu matatu. Jibu la kwanza ni nimekupa, jibu la pili subiri, jibu la tatu hapana. Hajawahi kusema hivyo. Haleluya. Sikiliza, ukisoma maelezo yote ya Yesu aliyoyasema hapa, yote Yesu aliyoyasema, yote yana jibu moja tu.
Yesu anasema hivi, mkiomba lolote kwa jina langu, lolote kwa jina langu nitawapa, si ndio? Baba atawapa. Ombeni nanyi, sio ombeni alafu mtasubirishwa. Hajasemaga hivyo. Sasa ninaelewa. Wengi huwa hatuelewagi. Tunapomwambia mtu kwamba asubiri tunamaanisha nini? Kibiblia. Huwezi ukaomba leo alafu ukasubiri kupewa kesho kutwa. Haiko. Kibiblia Mungu alivyo. Ukiomba leo anakupa leo. Ndio maana anasema saa ya wokovu ni sasa, si ndio eh? Kama ukiomba leo anakupa leo, sasa kudhihirika linaweza likachukua siku kadhaa. Kwa hiyo huyu mtu anaposubiri lidhihirike haimaanishi kwamba hajapewa. Amekwisha pewa tayari, analo. Kwa hiyo anachohitaji kufanya ni kutafuta kujua nafikaje kwenye hicho. Na kwa sababu hiyo sasa kuna namna ambayo shetani huwa anafanya kuhakikisha kwamba hili ambalo huyu mtu amepewa halidhihiriki kwenye maisha yake. Tunaenda sawa sawa? Ndio maana mara nyingi tunaingiaga kwenye maombi, tunaenda kuomba kitu ambacho tayari tulipewa. Sasa sikiliza. Mimi nilijifunza jambo. Una uwezo wa kutembea na Mungu, unakuwa na Mungu yule unayeamua wewe uwe naye. Tunaenda sawa eh? Yaani ukiamua kwenda na Mungu ambaye huhajibugi maombi, na yeye anakuaga hivyo. Ukiamua kwenda na Mungu ambaye kila ukiomba anajibu, na yeye anakuwa hivyo kwako. Kwa hiyo unaweza ukaenda na Mungu pia ambaye unaona ni katili sana, ni mbaya sana, ni mkali sana. Okay, ataonekana hivyo kwako kwa sababu ndo Mungu unayemtaka. Lakini Mungu anabaki kuwa vile vile jinsi alivyo yeye. Haleluya. Mimi niliamua kwenda na Mungu ambaye nina uwezo wa kumhoji, nina uwezo wa kumuuliza kwa nini. Kwa sababu ninaposoma neno na kwa sababu uthibitisho wa ninachokifanya ni sahihi sio sahihi uko kwenye neno. Halijawa lazima nirudi nihojiane na Mungu. Mungu, kwenye neno umesema, lakini mbona kwangu haijawa? Kwa nini? Nataka kujua kwa nini. Sasa haya ninayokueleza ni moja kati ya majibu ambayo Mungu amekuwa akitupa. Lakini pia ni moja ya majibu ambayo tunauliza kwa ajili ya watu. Kwa sababu unapokutana na watu, kilio chao ni kile kile, idadi kubwa ya watu wanalia jambo lile lile. Lazima wewe kama mtumishi ukae na Mungu, muulize Mungu, kwa nini hili tatizo watu wengi linawasumbua? Tunaenda sawa sawa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaenda sawa sawa? Sasa sikiliza. Sikiliza. Tunaanza kufanikiwa na kupiga hatua kwa sababu tumeujua ukweli. Lakini pia tuna yale maneno ambayo huwa tunasemaga, tunasema kuna mambo huwezi kuyafanya, kuna shetani huwezi kumshughulikia mpaka ukue kiroho, mpaka ukomae kiroho. Mimi nitauliza swali, kwani kukua kiroho maana yake nini? Kwani wewe unavyoelewa, tunaposema huyu mtu amekua kiroho, tunamaanisha nini? Ni kwa sababu ana maandiko mengi ndani yake? Ni kwa sababu amekaa kanisani muda mrefu? Kwani mtu anaanzaga kukua kiroho baada ya muda gani? Okay, sasa watu wangu, si ndio tunasemaga haya kila siku? Si hata kuna watu tunasemaga huyu mchanga kiroho, si ndio eh? Okay, sasa mimi uniambie kwa makadirio yako, mpaka tunasema huyu mtu amekuwa kiroho, inaanzia muda gani toka ameokoka? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu anaweza akakua kiroho hata kabla hajaokoka. Najua utaniambia akiwa hajaokoka anakuwa amekufa. Nitakueleza taratibu, utanielewa. Haleluya. Kwa sababu kukua kiroho sio kwa sababu nimekaa muda mrefu nimesoma sana Biblia. Kukua kiroho ni pale ambapo naanza kujua ukweli. Kwa sababu kuna watu Mungu anawapaga kujua ukweli hata kabla hajaokoka. Yaani hajaokoka, Mungu anampa neema ya kujua ukweli. Mungu anachobakiza tu ni ile neema ya huyu mtu kuupokea wokovu, lakini anakuwa anaujua ukweli. Kwani maandiko yanasemaje? Walipomjua Mungu wa kweli hawakumkiri kwamba yeye ni Mungu wala hawakumshukuru. Walimjua kwamba ni Mungu wa kweli. Sasa walimjuaje wakiwa bado wapagani? Unawezaje kumjua Mungu usiposaidiwa na Roho Mtakatifu? Haleluya. Haleluya. Tunaenda sawa sawa eh?
Kwa hiyo sikiliza, hatuanzi kumshinda shetani. Nataka nikusaidie hapa, na kwa sababu ninataka na kila mtu tuende naye hapa. Tunatamani kuona kila mtu anapata hatua. Sasa ili kila mtu apate hatua, lazima sasa tuondoke kwenye ule unyonge kwamba mimi kwanza ni mchanga kiroho. Sikiliza, siku unapoanza kujua ukweli umeanza kukua sasa hiyo. Siku unapoanza kujua ukweli umeanza kukua kiroho. Na siku unapoanza kujua ukweli ndipo mahali ambapo unaanza kumshinda shetani. Ndio maana unaweza kukaa kwenye wokovu miaka 60, lakini mambo yanayokusumbua ni mambo ya kitoto sana. Lakini huko kwenye wokovu miaka mingapi? Umekazana tu, yani sisi ndio wale walokole wa zamani, yani sisi hapa Isanga ndio tulikuwa wa kwanza kuokoka. Hiyo mimi unitishii. Mimi ninachotaka kujua katika miaka yako yote uliyookoka, nini kinachoonekana kwenye maisha yako? Kama hamna kitu, huna tofauti na mtu ambaye bado hajaokoka. Sawa, mbinguni utaenda, haleluya, ila utaenda ukiwa umechoka. Kuna mtu anaweza akaokoka leo akafanya mambo makubwa, we mwenyewe unashangaa. Yaani we mwenyewe, na kunaga kitu kinachoumiza hicho kwamba umeokoka alafu huoni chochote kwenye maisha yako. Tatizo letu sisi tunaishiaga tukishameza maandiko mengi ya kutosha, tunajua sasa hapa inatosha. Ukienda kwenye maombi ukiwa na maandiko ya kuendea kwenye maombi, tunaamini kwamba hapa sasa ndo nimeshinda. Haleluya. Kwa hiyo kila ukipeleka hoja yako kwenye kwa Mungu, unafungua na Biblia. Unamsomea Mungu na mstari wa Biblia. Anasema Mungu, nakuja mbele zako. Ngoja nikusomee kidogo na Biblia ili nikuonyeshe Mungu kwamba kuna kitu wewe hufanyi sawa sawa. Neno linasema. Tunaposema upate mstari wa kusimamia, hatumaanishi kwamba umsomee Mungu mstari. Yeye ndo aliyeandika hiyo Biblia. Haleluya. Neno lolote lililoko kwenye Biblia tunaposema, sikiliza, tunaposema uwe na andiko hata la kwenda kwenye maombi, hatumaanishi umsomee Mungu, tunamaanisha uwe na neno ambalo wewe limekupa kujua kitu. Yaani kwamba kulingana na neno linavyosema, nimejua kwamba mimi sio maskini tena. Yaani kwa hili neno Bwana, asante, nimejua, asante. Sio unamsomea Mungu, Baba ulisema tutakuwa maskini, mbona sasa nimekuwa maskini? Sio hivyo. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa tunapoanza kujua ukweli, ndipo tunapoanza kutoka. Na hutakiwi kusubiri mpaka utakapokuwa mkubwa. Ndio maana nawaambiaga mimi wakati mwingine vijana, unakuta kuna mtu ana miaka 19, ana miaka 18, ana miaka 20, ana miaka 17, unasikia amekaa na yeye anazungumza. Anasema yani mimi nikiwa mkubwa mimi nitajenga bonge la nyumba. Naambia ushakuwa mkubwa. Hatuwaki wakubwa mara mbili, sema nikizeeka, sio nikiwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kumuondoa shetani kwenye maisha yetu akusubiri sisi tutakapokuwa wakubwa kiroho. Anatusubiri sisi tutakapoanza kujua ukweli. Na shetani, moja kati ya vitu ambavyo hapendi mtu avijue, hapendi mtu ajue ukweli. Unapomfundisha mtu, ndio maana kuna vitu vingine tukianza kusema hapa, kuna mtu atabisha mpaka kesho. Atabisha, atasema haiwezekani. Haiwezekani ikawa rahisi namna hiyo, Mungu akafanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu kwa urahisi namna hiyo. Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo inategemea sana uwezo wetu sisi wa kujua ukweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikakueleza nikasema, katika ulimwengu wa roho kuna aina ya roho ambazo zenyewe ili zidili na mtu na kumfunga kweli kweli, ni lazima na zenyewe ziujue ukweli. Kwa sababu hiyo sasa vita ya namna hii inategemea sana huyu mtu ili atoke, inategemea sana na yeye anaujua ukweli kiasi gani. Kwa hiyo inakuwa ni vita ya ukweli kwa ukweli. Haleluya. Nikakueleza nikasema tunadili hapa na familiar spirits, maroho ndugu. Unakumbuka nilichosema jana? Maroho ndugu. Nikasema haya ni aina ya maroho ambayo yanapoanza kushughulika na mtu, huwa kwanza hayaji tu kukamata na kupiga. Lazima ufahamu udhaifu wa shetani. Iko hivi. Moja kati ya viumbe ambavyo tumevipa sisi wenyewe ukubwa ni shetani. Shetani kwa nature ni mdogo mno. Ni mdogo mno. Na ndio maana Mungu alichoamua alimweka chini ya miguu. Sio alimweka mbele yako ili upigane naye.
No, alimweka chini ya miguu yako kukuonyesha kwamba huyu sio kitu tena kwako. Lakini sisi ndo tumempa huo ukubwa. Sikiliza, shetani hawezi kumlazimisha mtu kutenda dhambi. Yaani huyo mtu hata akiwa mpagani aliyechanganyikiwa, shetani hawezi kumlazimisha huyo mtu kutenda, ili mradi ni mtu na yeye anajua. Hawezi kumlazimisha. Hawezi kumlazimisha. Hawezi kumlazimisha mtu kwamba okay, mimi sasa ni shetani, nimeamua kuanzia leo huyu atakuwa maskini, nimeamua kuanzia leo huyu atakuwa, mimi ni shetani, nimeamua. Shetani hana uwezo wa namna hiyo. Sisi ndo tumempa. Yaani shetani unajua naye ana nguvu, shetani naye ana nguvu, shetani naye ana nguvu, shetani naye ana nguvu. Ndivyo tulivyoamini. Hana uwezo wa namna hiyo. Unajua hata mpagani ana uwezo wa kumdindia Mungu. Yaani akamgomea Mungu, lakini pia vile vile unajua ana uwezo wa kumgomea na kumdindia shetani. Unajua anaweza. Unajua anaweza. Okay, kama uelewi kitu ambacho najaribu kukueleza, unakumbuka mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yona aliyemgomeaga Mungu, unafahamu? Mungu anamwambia nenda ukafanye kitu fulani, alafu akagoma. Mpaka Mungu akatumia, hebu fikiri kwa mfano, Mungu asingetumia ile technique ya kumezwa na samaki, aogope huko tumboni, yule jamaa si tungempoteza? Mungu akaona huyu jamaa, na ndio maana kuna yale maneno ambayo tunasemaga, Mungu anao wengi, Mungu anao watu wengi, Mungu anao watu wengi. Mungu hanaga watu wengi. Mungu akikupa neema ya kufanya kitu wewe, fahamu kwamba Mungu amefanya uwekezaji mwingi na wa kutosha ndani yako ili akutumie. Kwa shetani na yeye ndivyo anavyofanya. Haleluya. Ndivyo anavyofanya. Sasa anajua kwamba siwezi kumlazimisha huyu kutenda dhambi, siwezi. Nafanyeje sasa? Sikiliza, hata ukikutana na kahaba, yaani ni mzinzi, anapenda wanaume huyo, anapenda wanawake huyo, lakini kuna siku anaweza akaamua akasema leo siendi. Shetani anamshawishi huku, nenda, unaweza ukapata mwanaume akakupa hela, anasema leo siendi. Na mpaka kesho asubuhi akalala, hajaenda, amemgomea nani? Shetani. Vile vile hata wewe, si kuna wakati unamgomeaga Mungu? Anakuambia nenda kanisani, anasema leo siendi. Anakubembeleza, nenda, siendi, labda kesho kutwa. Anasema basi sina namna, anaumia huko ndani, ananyamaza tu, kesho kutwa ndio unaenda. Anasema sasa nafanyeje? Ndio mtu wangu huyu. Nataka nikuonyeshe huyu mtu Mungu alivyomuumba na kwa nini shetani anatumia akili kubwa namna hiyo ili kumdhibiti mtu. Na unataka kupambana na shetani wa namna hii, maana yake lazima na wewe utumie akili kubwa. Sio swala tu la kukemea. Lazima ujue shetani sio tu ile ndumba uliyoiona pale. Shetani sio yule mchawi tu unayemfahamu kijijini anaroga. Sio huyo tu. Shetani anatumia akili kubwa kwa sababu anajua moja kati ya viumbe ambavyo vimeumbwa vimepewa akili ni binadamu. Ni binadamu. Sasa unataka kudeal na binadamu, lazima utumie akili kubwa. Shetani anajua. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hiyo sasa shetani anachokifanya, anaachilia roho ambazo zitakuja kwenye maisha yako na kufanya uchunguzi na upelelezi wa muda mrefu. Nimekwambia familiar spirit au maroho mandugu ni maroho ambayo yanamtesa mtu kwa sababu yanamjua. Yanajua uwezo wake, yanajua udhaifu wake, yanajua ukoo aliozaliwa. Na ni kwa sababu yanaitwa familiar spirit au maroho ndugu, kwa sababu yalikuweko kwenye ukoo wako na familia yako miaka mingi. Yanamjua babu yako, yalimjua uwezo wake na udhaifu wake, yalimjua baba yako na mama yako, yalikujua tangu unazaliwa, yalifahamu huyu mtoto ana neema ya namna gani, yalijua. Na kwa sababu hiyo tunamdhibiti vipi? Yakaanza kutafuta, kujifunza. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho, wale ambao wamejaliwa kuona kwenye ulimwengu wa roho, kuna vyuo kama vyuo vilivyoko duniani. Mungu akikupa neema ya kuona kwenye ulimwengu wa roho, utagundua kuna vyuo ambavyo kuna watu wanasoma kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wanasoma kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, kuna vyuo watu wanasoma. Lakini pia kuna aina ya maroho ambayo yako chuoni yanasoma.
Sasa umewahi kumuuliza Mungu akikupa neema ya kuona vitu vya namna hiyo? Umewahi kujiuliza swali hili, lipepo linalopelekwa chuoni kwenda kusoma linasomea kitu gani? Halisomi namna ya kutengeneza gari, halisomi namna ya kuendesha gari, lakini linasoma namna ya kudili na huyu mtu, kwa sababu tunajua huyu mtu ni mtu mkubwa, alafu ana akili. Tunadili naye vipi huyu mtu asiwe na madhara kwenye ufalme wetu? Tunadili naye vipi asitusumbue kwenye huu ukoo? Asitokee mtu ambaye atatusumbua. Wanaona huyu mtu ni intelligent, ameletwa duniani awe ni mtu ambaye atakuwa mfanyabiashara mkubwa.